Haya ni magofu ya hoteli ambayo yapo katika maeneo haya ya Makangale, magofu ya hoteli ya Matango. Hoteli hii imekuwa ikifanya kazi takriban miaka mingi huko nyuma, na vijana na wananchi wa hapa walikuwa wakinufaika kuwepo kwa hoteli hii, na kwa sasa ni takriban miaka kadhaa hoteli hii haifanyi kazi. Wananchi pamoja na ambao wakifanya kazi katika hoteli hii hawajui kwa nini haifanyi kazi. Je, kubakia kwa hoteli hii katika hali ya magofu, dhana ya utalii katika kisiwa cha Pemba itafikiwa? Mtazamaji, ipata nafasi ya kuzungumza vijana ambao wamefanya kazi katika hoteli hii ya Tango, kutaka kujua je, imemuathiri kiasi gani kuwepo kwa magofu yale ya hoteli hile baada ya kuwa haitoi tena huduma.
Kwa hiyo pahali kama biashara hapana, njaa inakuwepo. Na si kwa mimi tu, watu wengi sana walifanya kazi pale, lakini tumetoweka. Tunaona kwamba hakuna kinachopatikana. Kwa sababu wawekezaji wapo wengi tu, pale pahali paboreshwe ili wananchi wa Makangale wafaidike na pale. Kazi ziwepo ili hata mitaani wizi wapungue.
Ni hoteli ambayo ilikuwa ni kubwa ile, ilikuwa ina uwezo wa kuchukua hata watu 150, 200. Kwa hiyo kufa kwake ina maana bado vijana wapo tu mtaani. Kwa hiyo kuwepo kwa mtaani ni shida. Kesho wanaweza kuiba nazi na ndizi na nini na mambo mengine.
Nashukuru kwa kiasi fulani ilisaidia sana kwa wananchi wa shehia Makangale, na kwa kweli ilifarajika kwa sababu ilikuwa inachukua vijana. Kwa hivyo kiasi fulani tulirudi nyuma baada ya maendeleo kwa kufa hoteli kama ile.
Nyuma yangu ni miongoni mwa magofu ya hoteli ambayo yapo kisiwani Pemba katika eneo hili la Wambaa. Ni hoteli ambazo ni za wazalendo ambao wamepewa eneo hili kwa ajili ya uwekezaji, lakini hoteli hii kama ambavyo unaona ni gofu tu, halijatoa huduma yoyote tangu kuanzishwa kwake. Sheria ya Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA inasemaje juu ya swala hili?
Maeneo yale na taratibu za ya uwekezaji kwa mujibu wa sheria inatutaka kwamba mwekezaji ambaye hatoi mwendelezo wote katika mradi wake au kwa njia moja au nyingine hayupo hata nchini katika kuhakikisha kwamba anafuatilia mradi wake, au pengine eneo lote ambalo amejisajili kwamba atawekeza liko tupu na halijafanyiwa marekebisho yoyote au maendeleo yoyote, mamlaka inatutaka tumpe barua ya notice ambayo katika siku 30 au ameshatutolea maelezo. Kwa hiyo sasa baada ya kikao hichi na wawekezaji hawa wa huku Pemba, kwa pamoja sote tumekubaliana kwamba wale wawekezaji ambao walikuwa wamesita watatuandikia kwa maandishi nia yao ya kuwekeza au kuendeleza miradi yao haraka iwezekanavyo. Lakini kwa ile miradi ambayo hawatutoa ushirikiano, basi mamlaka kwa mujibu wa sheria itatoa barua ya kuwapa siku 30 ya kujieleza, na baada ya kufanya hivyo ndipo mamlaka haijajiridhisha na maelezo watayotoa au pengine wawekezaji hao wasijibu chochote, basi mamlaka itafuta mradi huo pamoja na ile agreement ya ardhi ili kuruhusu wawekezaji wengine waweze kuja na kuwekeza katika eneo lile na likaleta manufaa kwa nchi.